Mlango wa kuingia hekaluni. Na tukumbuke jamii ya Mashariki ya Kati enzi hizo walikuwa ni wafanyabiashara wazuri, walikuwa ni matajiri katika dhahabu, walikuwa na vipato vizuri. Waliwaza ya kwamba dhahabu au fedha zingeweza kutosheleza kumsaidia ndugu yao ambaye ni kiwete akajikidhi kwenye mahitaji binafsi, kwenye mahitaji muhimu ambayo yeye anahitaji kupata. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Lakini siku moja watumishi wa Mungu Petro na Yohana wakiwa wanaingia hekaluni waweze kumwabudu Mungu, waweze kumtukuza Mungu, wafanye ibada, wakakuta yule mtu amekaa pale. Alichowafanya yule mtu ni kuwakazia macho. Yawezekana macho ambayo yeye aliwatazama ni macho ya huruma, ya kuomba msaada. Kuna macho fulani ukitazama mtu unagundua ya kwamba anahitaji msaada kwako. Ndivyo ambavyo kiwete alifanya kwa watumishi wa Mungu, aliwaangalia kwa macho ya huruma. Biblia izungumzi kwa kina, yawezekana alitoa machozi, yawezekana alilia, lakini watumishi wa Mungu walipomtazama wakamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kiko kitu ambacho tunacho. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikwambie kwamba tumekuja mahali hapa, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna fedha za kutoa mikopo kwa wafanyabiashara, hatuna fedha za kutatua changamoto zako, hatuna dawa ya kutoa kulitibu tatizo lako, lakini tunayo nguvu ambayo tumebeba kutatua changamoto ulionayo. Yawezekana ni ya kibiashara, yawezekana ni ya hali ya afya, yawezekana ni katika ndoa. Msaada pekee, nguvu pekee ambayo sisi tunaweza kukusaidia ni kukuonyesha namna gani huyu mtu ambaye tumembeba anaweza akabadili hali ya mwanzo ikawa mpya. Haleluya, haleluya. You can imagine mtu miaka 38 hawezi kutembea, hata magoti yamefunga. Biblia inaambia kwamba alikuwa na vifundo katika miguu yake, alikuwa akitembea magoti yake, magoti yaliota sugu kwa sababu ya miaka mingi ambayo yeye alitembelea. Wengine walitembelea nyayo, lakini yeye alitembelea goti. Goti likajenga kifundo, goti likajenga kifundo. Aina gani ya mateso ambayo yeye alipitia?
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alipohitaji msaada kwa watumishi wa Mungu alipokea, alipokea walipomwambia ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kiwete aliinuka. Haleluya.
Amen.
Yule kiwete alinyanyuka. Na mimi leo juu yako nataka nikwambie changamoto yako, tatizo lako, ugonjwa wako, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti likawe mwisho, likawe mwisho, likawe mwisho. Iwe ni ndoa inasumbua, ikawe mwisho. Iwe ni afya inasumbua, ikawe mwisho. Iwe ni kansa inasumbua, ikawe mwisho. Kifua kikuu inasumbua, ikawe mwisho. Malaria inasumbua, ikawe mwisho. Iwe ni stroke inasumbua, ikawe mwisho. Shinikizo la damu inasumbua, ndani yako, ikawe mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikawe mwisho. Natangaza mwisho, natangaza mwisho wa magonjwa yako, natangaza mwisho wa tatizo lako, natangaza mwisho wa changamoto yako, changamoto yako ulionayo wa kutatua ni Yesu Kristo. Mpokee leo, mkubali leo. Kiwete alipogundua siri hii ndani ya watumishi wa Mungu, aliwaomba msaada, alihitaji msaada juu ya Chagua akusaidie. Ni ndugu, ni marafiki, ni jamaa zako, ni majirani, ni serikali, ni viongozi. Nakwambia kwamba hao wanachoka, hao wana mwisho wao. Yupo ambaye yeye anatatua tatizo moja kwa moja, akisimama.